Twende. Safi. Umeshazoea kutembea, leo ni kwa njia ya sauti. Utaachaje kutambua sauti ya mchumba jamani? Sauti ya bebi itokayo nyikani, bebi sweet dari. Unashangilia wewe hata kiherehere wewe. Aha, hebu irudiwe. Ndiye siye. Hebu geuka. Aliyesema ni huyu. Hapo vipi? Ndio yeye. Basi kama kuna zawadi, naomba tusimame tupige makofi na vigelegele. Naomba uiandae. Twende. Twende.
Uko single.
Twende. Nimemwona hani. Huyo ndo chaguo la moyo wake, ndo kipenzi.
Uko single.
Safi kabisa. Twende.
Yuko wapi?
Twende.
Yuko wapi?
Twende. Haya. Shika studio. Zawadi lazima uzisemee, zina sheria. Ehe. Kabla hujampa zawadi, unazisemeaje zawadi hizi?
Napenda kumzawadia zawadi ya kwanza, namzawadia saa ambayo ni ishara ya upendo kwangu.
Azingatie muda wa kurudi. Azingatie muda wa mechi ya Simba na Yanga. Hapo vipi? Utajua hujui.
Zawadi ya pili, napenda kumzawadia Biblia ili tutakapofunga ndoa, ndoa yetu ikawe ya amani na upendo, tukaweze kumtumikia Mungu.
Ya pili ndio. Amina.
Na leo ndiyo siku yetu, we
Safi kabisa. Basi kama sasa kukabidhi zawadi na umshike mkono mchumba wako umpeleke nyumbani, mwambie hapa ndo mzani Nyakahura. Anza kumkabidhi.
Kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku.
Mpambaji, naomba tuonane mpambaji.
Kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu.
Tu.
We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukanitisha, na sasa amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona twapendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na kufurahi pamoja.
Kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single, tunataka tujue.
Hapana, Yuko wapi?
Yuko single, uko single,
Hapana, yuko wapi? Na tujue leo. Je, uko single? Hapana, uko single? Yuko wapi?
Unaweza uka
Yuko wapi tujue?
Tule. Tayari sasa Stella ameshategua kitendawili. Basi kamata studio. Basi hapo hapo Stella, naomba ugeukie wageni waalikwa ili tuweze kuingia kwenye utambulisho moja kwa moja. Utaanza wewe, utafanya utambulisho kwa ndugu zako, jamaa na marafiki. Baada ya hapo na bwana harusi nitamleta ili aweze kufanya utambulisho kwa msafara ambao ameambatana nao.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mbona mmepoa? Poleni kwa usumbufu na kwa uchovu pia.
Asante.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na sisi katika uchumba wetu na bado tuko wachumba. Tutafunga ndoa kesho. Tunapenda kumshukuru Mungu. Tumepitia changamoto nyingi, misukosuko mbalimbali, tabu nyingi sana hadi kufikia leo. Ni jina la Bwana. Pasingekuwa Mungu tusingefika hapa. Sina namna ya kueleza. Nitaenda kwenye utambulisho. Ninapenda kuwatambulisha wazazi wangu mahali walipo, wasimame wapunge mkono.
Wapi wazazi? Ongeze kwa wazazi. Safi kabisa, baba na mama hao. We Na wewe mzee Cornelius utabasamu jamani, uko na mama Stella hapo. Asante swadakta.
Nitawatambulisha bibi zangu, bibi mzaa mama na bibi mzaa baba pamoja na mababu kama wapo wote kwa ujumla wasimame.
Bibi na babu. Asante. Mwombaji changa.
Kuwatambulisha mashangazi zangu mahali walipo, jamani wasimame. Ni wachache lakini ni wengi. Napenda kuwatambulisha ba mkubwa na ba mdogo na mahali walipo wasimame. Ninawatambulisha makubwa zangu. Makubwa zangu mahali walipo na mamdogo wasimame wote. Nitawatambulisha wadogo zangu pamoja na madada zangu mahali walipo wasimame.
Siku moja Yesu kaingia mji Yerusalemu.
Nitawatambulisha makaka zangu mahali walipo wasimame.
Wapi makaka?
Siku moja Yesu
Nitamtambulisha wifi yangu kama yupo, mke wa kaka Salu asimame apunge mkono.
Mawifi.
Nawatambulisha mabinamu zangu mahali walipo wasimame.
Siku moja Yesu kaingia mji
Nawatambulisha wajomba zangu mahali walipo wasimame.
Jamani, mjomba ni mama ulipo mjomba, mkono juu. Asante.
Nitawatambulisha marafiki zangu mahali walipo, marafiki wasimame.
Rafiki, marafiki wote mkono juu. Asante.
Lakini pia ninaye rafiki yangu ambaye tulivumiliana kwenye shida na tabu.
Ni nani huyu?
Misukosuko mingi tumepitia changamoto, Mama Monica mahali alipo.
Mama Moni. Jamani, kelele ya kwanza kwa Mama Moni wetu. Asante.
Lakini pia na mume wake kama hayupo na kama yupo alinifundisha shule ya msingi, mume wake naomba asimame.
Jamani, na miliki wa hilo jimbo la Mama Moni tumuone hajafika. Asante.
Nitatambulisha mafundi, mimi ni fundi nashona nguo, mafundi wenzangu mahali walipo wasimame.
Designer wote mkono juu. Twende. Asante.
Nitawatambulisha, nilikuwa mwimbaji sauti ya pili, tulikuwa tunaimba pamoja na Mama Monica.
Waimbaji hao. Asante.
Lakini pia napenda kumtambulisha mama mchungaji.
Mama mchungaji, makofi kwake.
Viongozi wa kanisa kama wapo na wenyewe nitawatambulisha.
Viongozi wa kanisa wote mikono juu.
Ninawatambulisha matroni zangu mahali walipo.
Matroni, naomba sasa tupunge mkono. Asante.
Ninao mabesti zangu, mablighters mahali walipo wasimame.
Daitazi, mikono juu. Asante.
Lakini pia ninao marafiki zangu, dada zangu, wadogo zangu hapa ambao nimesimama nao hapa mbele wasimame.
Wapunge mkono juu. Yaani wamepunga mkono na meseji zikiingia kwa MC. Haya majimbo yako wazi au yana wenye? Nyakanazi majimbo bado yako wazi. Hapo vipi?
Lakini pia nitawatambulisha viongozi, majirani. Majirani naomba wasimame wapunge mkono.
Jirani mikono juu. Asante.
Mwisho kabisa nitamtambulisha rafiki yangu kipenzi, mchumba wangu, mahali alipo, kipenzi cha roho yangu, ninamuomba apunge mkono tu kwa alipo.
Wapi mchumba? Kipenzi cha roho ya jamani, asogee kabisa tumuone. Sogea jamani. Sasa umemwona kipenzi cha moyo? Asante. Naomba nikuulize swali Stella, hivi huyu kaka Najua waliokuchumbia ni wengi mwanzani, ukasema chaguo langu mimi ni huyu baba. Hivi ulimpendea nini kwanza huyu kaka? Sifa tatu tulizokufanya ukawakataa wote waliokuchumbia ukampenda huyu. Ehe. Kwanza ulimpendea nini?
Sifa ya kwanza, kwanza yupo smart.
Jamani, ni smart kuliko wanaume wote. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Naomba ugeukie jirani yako mwambie mwenzi wako wewe ni smart. Ehe, sifa ya pili,
Sifa ya pili, kusema ukweli nilimpenda anaponyoa.
anavyonyoa kipara. Ongeza makofi na vigelegele kwake. Piga kelele kwa bwana harusi wewe. Sifa ya mwisho,
Sifa ya mwisho kabisa iliyonifanya mimi
usikilize sasa na wewe.
nimpende na nimkubali, ni mcha Mungu, anampenda Mungu.
Baba mchungaji mtarajiwa, makofi na vigelegele kwake. Rudi tena kwa jirani muulize, wewe mwenzi wako sifa hizo wanazo? Hey, umetisha kaka, hongera sana, unaweza ukarudi. Asante. Basi baada ya hapo naomba sasa usogee pembeni hapa, bibi harusi mtarajiwa. Karibu sasa bwana harusi wetu mtarajiwa kwa ajili ya utambulisho kwa msafara. Jamani, video shuta tumekuwa wengi. Mwenye simu ashike simu hadi achukue matukio, itakuwa ni fujo sasa hapa. Tafadhali tunawaomba, kama unachukua chukua kwa kuibia kwa pembeni. Karibu bwana harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Asalamu alaykum. Mali kwema. Okay, niko mbele yenu, naitwa ELLY ELIAZALI BILALO. Napenda taanza utambulisho kama ifuatavyo.
Ehe.
Utambulisho wa kwanza, napenda kutambulisha baba yangu
Wa kwanza baba kiza, wapi mzee Bilalo?
anaitwa ELIAZALI BILALO.
Eliazari Bilalo. Twende. Wapi Zali Bilalo?
Utambulisho wa pili,
Ndio, unaweza ukaketi.
napenda kumtambulisha mamangu.
Nani kama mama? Hey, mashallah.
Mamangu naweza kusema kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wananipenda mimi. Wako sasa hivi nao watatu. Naye mama wa kwanza, naye wa pili Stella, na dada zangu wadogo wa kike wananipenda sana.
Karabaye. Hey. Aha.
Kwa hiyo naomba Mungu nipate mmoja wa mwisho ambaye atakuwa na watoto zangu wa kike.
Ndio.
Okay, napenda pia kuwatambulisha babu zangu na bibi zangu wako wengi.
Babu, mikono juu. Na bibi. Bibi si uta.
Naombeni.
Amo. Yaani bibi mpaka na vitenge vinadondoka kisa mume ameenda. Hey. Aha.
Jambo jingine pia napenda kuwatambulisha shangazi zangu. Wale ni baba kwangu, shangazi zangu wako mbele.
Shangazi ni baba, mikono juu. Asante.
Jambo lingine pia napenda kutambulisha wajomba zangu na wenyewe wako hapa.
Jomba ni mama.
Pia napenda kumtambulisha mzee David, mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa. Ah.
Pia napenda kuwatambulisha, iko hivi, mimi na ndugu wengi.
Twende kimakundi haraka haraka.
Napenda kuwatambulisha ndugu zangu wote.
Wote.
Pia kuna watu nashinda nao kila siku, nafanya nao kazi.
Ndio.
Napenda pia nao kuwatambulisha, pia nao wapo hapa, karibuni sana.
Hebu piga kelele mlipo huko. Sote.
Pia napenda pia kuwatambulisha ndugu zangu wako hapa mbele.
Ndugu zake bestimani wake na bwana harusi mtarajiwa.
Wote tunafanana, si unatuona eh?
Ni
Mimi nachowashinda tu kwamba ndiye Stella hapo tunawavimbia. Jambo hawana kama wanaoonyesha wenyewe hawana.
kwani wao hawana
Jambo jingine na la mwisho la kusema kwamba napenda kumtambulisha binti Sayuni.
Binti Sayuni.
Binti Sayuni anaitwa Stella Yohana.
Wapi Stella Yohana?
Anaweza kupunga mkono.
Chukua Stella Yohana.
Jambo la mwisho la muhimu, jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Tulia kwanza, la mwisho wapi? Tulia hapo hapo.
Naam.
Stella Yohana. Hivi ndio majina unamuita kwenye harakati ya uchumba.
Anaitwa ni binti Sayuni.
Binti Sayuni.
Ni binti Sayuni.
Haya, siku kikuta amekaa kwenye sofa umemchanganya, amekupangia matuta.
Usoni. Unamwambia mama haambiliki, utamwita majina yapi? Yale majina ukimuita tu tuta moja moja inaanza kushuka bila hata kuterehe.
Majina yako mengi.
Tuyasikie matatu tu, hamna vya mengi, matatu tu.
La kwanza Miamol.
Hiyo imeenda.
La pili ni My Lady.
La pili Maireni, la mwisho.
La tatu ni Baby Face.
Mimi nikajua ni asante nie. Tukasubia maikapeti maiparachichi. Ongeza makofi na vigeregere kwa bwana harusi mtarajiwa. Asante. Haya, shika DJ.
Okay, kwa kumaliza, asanteni sana.
Amina. Basi naomba baada ya utambulisho, bi harusi wetu mtarajiwa, naomba uongoze jopo la msafara mchumba wako kwa ajili ya kuwapeleka mzani. Waambie hapa ndo nyumbani, wapeleke. Twende kazi. Twende.
Uko single?
Wapeleke.
Shamba yuko wapi?
Twende. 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 Waongoze, waambie hapa ndo mzani. Wapeleke. Mshike mkono mchumba wako umpeleke.
Uko wapi? Yuko wapi?
Twende. Twende. Waambie hapa ndo kwa mzee Corneli Silvanus. Hapa ndo mzani. Twende. Taratibu. Karibishe mchumba, mwambie hapo ndo nyumbani. Karibishe na mashemeji zako wakaribisha. Asante sana. Basi naomba urudi Stella, ama urudi. Naomba bwana harusi mtarajiwa. Twende. Sogea. Sogea, sogea, chupu na laka. Changamka. Twende. Sogea huku nilipo. Twende.
DJ Triple J 255.
Simama hapo. Asante studio. Kamata studio. Jamani, wangapi tushirikiana na bibi harusi wetu mtarajiwa kwa ajili ya kuomba ili aweze kupata mchumba? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ni wangapi? Moja, mbili. Stella, hebu wazumu watazame. Waliomwombea, tuliomwombea, nyosha mkono juu. Aha. Niseme nisisimame, tusimame. Tusimame wote. Tule, unaweka. Tule. Weka, weka. Tule. Weka, weka. Waangalie wazuri wako na wabaya wako. Wewe unawatazama. Mama mwenye sweta hapo. Kule nyuma. Mlikesha mnaomba asipate mume eti eh? Twende, weka, weka. Safi kabisa. Unawaangalia, watazame, watazame. Wazuri wako wanakuja, wabaya wako hawaji. Weka, weka. Twende. Twende. Weka, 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 weka. Twende, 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 twende. Makofi na vigelegele. Twende, twende. Utazame, utazame wanaokuja. Tazama wanaokuja. Mama mwenye sweta alikuwa anakesha na kuombea usipate mchumba. Hajatikisika. Mama mwenye mtoto sijakuona pale jamani. Njoo msalimie, msalimie, msalimie. Weka, msalimie. Twende, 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 twende. Weka, weka, weka. Waangalie wazuri wako wanakuja, wabaya wako huwaoni. Wazuri wako wanakuja. Twende, twende. Twende, twende. Weka, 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 weka. Chupa, twende. Makofi na vigelegele. Stella, umeona wazuri wako eh?
Weka twende. Kule nyuma sijaona, kule nyuma sijaona. Hai, twende. Msalimie, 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 msalimie. Twende. Msalimie, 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 msalimie. Oh. Twende. Bado sijaona. Simama jamani, simama. Msalimie, msalimie, msalimie. Weka, weka, weka. Twende. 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 Piga bandika banua DJ. Weka. Msalimie. Msalimie, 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 msalimie. Umewaona wazuri wako na wabaya wako. Ha, wabaya hawajanyanyuka. Wazuri wako wamekuja kukusalimia. Twende, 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 twende. Chapa twende, chapa twende, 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 twende. Twende. Msalimie, msalimie, msalimie. Msalimie. Twende. Twende, twende. Twende, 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 twende. Msalimie, msalimie. Weka, weka, weka. Hii hapa. Chenji yako hii hapa. Twende, weka. Weka. Twende, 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 twende. Hai. Safi kabisa. Angalia sasa kuja kukusalimia, alikesha na kuombea usipate mume. Ha. Wazumu, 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 wazumu. Ha. Twende, twende. Hai. Cha, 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 cha. Weka, weka. Twende. Hai. Twende. Bado sijaona. Kule bado sijaona. Twende tumsalimie jamani. Watazama, nimewatazama. Nimewatazama, nimewatazama. Twende. Nimewatazama, nimewatazama. Weka, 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 weka. Twende. Msalimie, msalimie, msalimie. Msalimie, msalimie, msalimie. Cha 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 cha. Hai. Safi kabisa. Ha. Asante, asante, asante. Wanakuja, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi ninayo sababu ya kuwashukuru wageni waalikwa wote ambao tumeguswa na bibi harusi wetu mtarajiwa kwa ajili ya kumsalimia. Hivyo basi naomba tujipigie makofi mengi na vigelegele. Asante. Basi naomba sasa bibi harusi wetu mtarajiwa moja kwa moja kabidhi kitunga kwa MC, panda stejini. DJ mpeleke, twende kazi. Panda stejini moja kwa moja. Tunaingia kwenye burudani. DJ tunaingia kwenye burudani. Tunaanza na Waha. Twende. Panda stejini moja kwa moja. Asante sana studio. Jamani, baada ya salamu sasa naomba niwaalike wageni waalikwa. Wazee wa burudani mpo? Kumwambie ni muda wa kucheza. Niseme nisiseme? Asiyecheza leo tutamwita ni mchawi wa sherehe. Watu wa Kigoma funga vitenge kiunoni. Ha, twende. Hizo taa, studio. Kama studio. Twende. Twende. Waha sijaona. Waha sijaona. Twende. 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 Hai!
Twende watu wa Kigoma hao. Wewe, twende watu wa Kigoma, watu wa Kigoma hao. Twende hapo sasa. Twende. Haya, tuanze kurudi. Tuanze kurudi taratibu Kigoma. Kigoma tuanze kurudi jamani. Tuanze kurudi taratibu. Tuanze kurudi taratibu. Safi kabisa. Hii ni asili, asili ni nyumbani. Oh, turudi taratibu. Hai, wewe, hai, twende, twende, twende. Asante cha. Hapo vipi? Jamani, sherehe bomba si bomba eh? Wasukuma mpo? Watera wao na wamayo. Mulempola baba na wamayo. Leta Wasukuma wote tusakate rumba. Kimbiza kwenye chorus. Twende kazi. Wasukuma simama juu. Twende. Wasukuma hoye! Twende. Wasukuma simama juu. Hata kama ni Msukuma wa mchongo. Tusakate rumba. Twende. Twende. Hai. Wasukuma. Hai. Wasukuma. Wasukuma twende. Ha. Bado sijaona Wasukuma. Twende. Hai. Wasukuma sijaona Wasukuma. Raha ya sherehe ni kucheza na kufurahi, kula na kunywa. Sio? Wasukuma twende. Twende. Hey, wewe acha wewe. Ati ha? Twende. Chorus. Ha, wewe, twende. Makofi na vigelegele kwao. Twende. Twende. Hai. Hai. Twende. Cha. Twende. Wasukuma kifurushi kinaelekea kuisha. Wasukuma piga kelele. Twende. Hapo sasa. Wamwise. Twende. Tuanze kurudi. Wasukuma tuanze kurudi taratibu. Wasukuma tuanze kurudi. Wasukuma tuanze kurudi. Leo mambo ni moto. Ha, ha, twende, twende. Ha, ha, twende, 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 twende. Moja, mbili, tatu, shika cha. Mwawecha. Abomukamuri. Watu wa Kagera. Twende. Wahaya tuone.
DJ Triple J255.
Ocheche, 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 ocheche. Wahaya hapo vipi? Twende.
DJ Triple J255.
Twende. Wahaya twende. Piga bandika bandua. Panda, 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 panda. Hey! Ocheche, ocheche, ocheche. Usindike, usindike, usindike. Wahaya hapo vipi? Ha! Hai. Twende. Niandalie zilipendwa yodo sister. Ha! Twende, twende. Ha! Ha! Wahaya tuanze kusindika tunarudi. Wahaya tuanze kusindika tunarudi. Hai!
Sherehe. Oye! Yaani sasa naomba watu wa mwisho leo sigusi sehemu nyingi sana kulingana na muda. Wataalamu wa kwaito mpo? Sio gusa walete. Twende. Wazee wa kwaito. Twende chota, twende. Hai, we, twende, twende, twende. Mambo ya kwaito, mambo ya kwaito. Twende. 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 Wazee wa kwaito, wazee wa kwaito, wazee wa kwaito. Kama ni kwaito piga bandika bandua. Twende. Wazee wa kwaito, wazee wa kwaito. Twende. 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 Wazee wa kwaito tuanze kurudi taratibu. Tuanze kurudi taratibu. Twende.
Yerusalema ikhaya lami.
Twende. Asante sana. Basi naomba bibi harusi wetu mtarajiwa wa leo, malkia wetu, naomba usimame na red best wako kwa ajili ya kusogea kwenye meza ya keki. Basi nakuomba machoni wa keki, Mama P, changa. Taratibu sana nashuka.
DJ Triple J 255.
Asante sana. Basi Stella ni muda wa keki. Kabla hatujaanza kipengele chochote, naomba nikabidhi mikrofoni kwako kwa ajili ya kuombea keki. Karibu.
Tuombe. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha hadi hapa, tunasema asante Yesu. Muda huu ni muda ambapo tunaenda kutumia keki hii, tunaomba kailinde, kaibariki Bwana. Watakaoitumia kaweze kuwabariki. Kwa jina la Yesu naomba, amina.
Sema amina. Asante. Basi chakula kimeshaombewa, basi naomba upokee kisu hicho kama mlivyo watatu, utatu mtakatifu. Kila mmoja ataweka mkono wake wa kulia katika kisu. Chukua kisu. Mabesti, weka mkono wote. Nitahesabu ni katika utatu mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kata keki. Piga makofi na vigelegele. Asante. Matoni, andaa vipande vya keki. Shika studio. Basi akiwa anaandaa vipande vya keki, naomba sasa upokee keki moja sasa. Bibi harusi wetu mtarajiwa, nenda mzani Nyakahura kwa wazazi wako, kawaambie wazazi, jenda hishe, kawaage wazazi. Naomba wazazi wa Stella tusimame, anakuja binti kutuaga. Mlimpenda lakini sasa ili kampenda zaidi, utajua hujui. Basi mabesi naomba msindikize anapoenda kuaga nyumbani bibi harusi wetu mtarajiwa. DJ gusa nyimbo nzuri kwa ajili ya kupeleka taratibu. Piga kofi moja moja kwake. Twende. Twende. Stella anaenda nyumbani kwa mzee Kroneli. Anasema baba, mama, shangazi, mjomba, baba mkubwa, baba mdogo, mimi naondoka. Ninaenda kuanza maisha. Sina la kusema. Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda. Mmenizaa, mmenilea hadi.
Nimefikia umri wa kwenda kuanza maisha ya ndoa takatifu. Akina mama vigeregere. Twende, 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 twende. Wazazi naomba tupokee keki. Wazazi naomba tupokee keki. Inua keki juu. Inua keki juu baba na mama. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa, asante. Studio. Basi naomba keki weka juu ya meza. Sasa naomba binti tulie kabisa kwa heshima na unyenyekevu kwa ajili ya kusikia wosia. Hapa ni nyumbani kwenu mzani. Wanakuagaje wazazi wako, wanakuambia nini unapoenda kuanza maisha? Karibu msemaji. Asante.
Na napenda kuwashukuru wote mlioko hapa. Awali ya yote kwa siku ya leo, kwa tukio hili ambalo limepatikana tarehe 5. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa kuwa mzungumzaji yupo, hivyo nimkaribishe apite mbele kwa ajili ya kutoa usia kwa mtoto wetu. Karibu sana kaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi nyote. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Awali ya yote nimekwisha kutambulishwa, mimi ndiye kaka mkubwa wa huyu baba mzazi, kwa majina naitwa Isaka Silvanus Toto. Nipende kushukuru ujio wenu ninyi nyote mliofika hapa, Mungu awabariki sana. Lakini pia ninayo habari njema kwa binti yetu ambaye ametuheshimisha kama familia. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Ninayo furaha pia kwa upande wa Sanzi ambaye ameona vema kuja kuomba ushirika kwetu kama kuwa kitu kimoja. Mimi nasema hivi, Mungu awatangulie katika maisha yao. Lakini kabla ya yote, ningelipenda nitoe usia kwa binti yetu, kwa sababu anaenda kuyaishi maisha mapya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, ningelipenda tukasoma aya hiyo. Wathesalonike sura ya 5 na ule mstari wa 14, tutaishia mstari wa 19. Ningeomba msomaji aende kwa hatua na kwa haraka. Karibu.
Asante.
14 inasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Ndiyo. Sawa.
15. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
Tembea. Tembea.
16.
Ndiyo.
Furahini siku zote.
Sawa.
Ombeni bila kukoma.
Sawa.
Shukuruni kwa kila jambo, maana kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Sawa.
Msimzimishe roho.
Amina. Nadhani mne wasikilizaji wenzangu, kuna maneno ya pointi mle ambayo nitayagusa kwa binti yetu. Naenda kuanza maisha mapya. Unaenda kuanza mchakato wa maisha mapya. Jambo la kwanza, na kuombea binti yangu uwe mvumilivu. Lakini pia jambo la pili, ninaomba uweze katika maisha unaenda kuyaishi na imani ya kwamba utapokea mahusiano ya ushauri. Lakini pia hayo mashauri ya ushauri yanaweza akatokea kwa mwenzi wako, na mwenzi wako pia anaweza akapokea mashauri kutokea kwako. Zaidi ya yote, niwaombee mdumu katika kuomba ili msije mkamzimisha roho Mtakatifu wa Mungu.
Amina.
Nikiishia hapo, niwatakie kila la heri na wanasherehe wote, wageni waalikwa, niwatakie tufurahie kwa siku ya leo kwa pamoja, na Mungu atatangulia.
Amina.
Asante.
Asante. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Basi naomba sasa Malkia wetu simama ili uweze kubisha hodi Nyakanazi. Nyakanazi anakuja wifi. Asante. Basi kwa vitenge Nyakanazi tusimame kwa ajili ya kupokea mkamwana. Twende kazi wifi. Ha, twende. Peleke, peleke. Twende. Abishe hodi. Abishe hodi kwa Bilalo. Abishe hodi Nyakanazi.
DJ J255.
Ha, twende. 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 Cha. Hey, Nyakanazi piga kelele. Twende. Twende, anatambaa. Nakwambia mtoto amefungwa kweli kweli. Anatambaa, anaenda ukweni. Anaenda ukweni. Twende. Namwona twiga eh. Safi kabisa. Anatambaa kwa heshima. Pokea keki wazazi. Wazazi pokea keki. Safi kabisa. Pokea. Pokea kwa pamoja, inua keki juu. Pokea keki wazazi. Chini, pokea keki. Tupokee keki wazazi. Inua keki juu. Makofi na vigelegele. Asante sana. Tulia. Shika didi. Nyakanazi mnamuona twiga eh. Asante. Basi nakuomba bibi harusi kaa hapa ni nyumbani Nyakanazi. Kwa heshima na unyenyekevu. Tusikie sasa Nyakanazi wanakupokeaje. Tulia, relax mama. Hey, mashallah. Asante. Msemaji?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamjambo, habarini za siku nyingi, mpo mzani? Tumerudi tena, tulikuja mkatupokea, tumerudi tena. Tunashukuru sana mmetupokea, tutaendelea kuja tena. Asanteni sana. Nampokea binti yetu, mkazana wangu wa kwanza, namkaribisha kwangu, namkaribisha katika familia yangu ya ukoo wa Yeli. Karibuni sana, namkaribisha sana, karibu sana. Labda mama anataka kuzungumza. Karibu. Asante.
Ehe. Msemaji ni moja tu, mama hana la kusema. Mama mkwe, he. Mama pumzike. Niseme nisiseme? Mzalipo. Jamani, Nyakanazi wamewapa pisi pisi kweli, haina doa hata hili. Tunahitaji ang'are kuzidi hapa. Uongo kweli? Mzani piga kelele. Umeenda ukiwa misimisi, ukirudi baada ya mwezi mmoja utajua na kilo 75. Hapo vipi? Nyakanazi piga kelele. Basi naomba usimame ili uweze kurudi kwenye meza ya keki. Karibu. Twende kazi. Ha, twende. Twende.
Harusi mtarajiwa na mabesti, naomba mchukue kipande kimoja kimoja. Naomba kama mlivyo Utatu Mtakatifu, naomba mgeukiane. Nitahesabu nikifika moja mtabonga cheers, afu kila mmoja atakula mwenyewe. Twende. 3, 2, 1, twende. Makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Nenda sasa, naomba beba pleti ya keki, nenda kwenye meza ya mchumba wako, meza ya baba. Hani switi, naomba sasa bwana harusi mtarajiwa simama na mabesti kwa ajili ya kulisha na keki. Twende. Twende, twende. Twende. Beba pleti mwenyewe, beba pleti mwenyewe. Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Changamka. Sule, sule. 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 Asante studio. Na wewe bwana harusi mtarajiwa si tabasamu jamani. Yaani mtu anakuja kukutengea chakula umenuna nuna. Hebu mwaya mwaya basi kidogo basi bwana harusi mtarajiwa. Basi naomba bwana harusi mtarajiwa chukua kipande kimoja cha keki kama mlivyo wote wanne. Kila mmoja chukua kipande kimoja kimoja. Twende kazi. Jaza kifurushi cha tabasamu hapo bwana. Shika studio. Na basi tunaifuata safari. Chukua kipande hapo. Haya, naomba tugeukiane wawili wawili. Wawili mgeukiane, wawili mgeukiane. Haya. Twende 1, 2, 3. Basi unaweza ukarudi. Rudi na keki hiyo, rudi. Baba kuja tena. Hai, wewe. Wewe. Cha cha acha.
Jirani yangu huyu mzuri sana. Najua atafanya kitu leo. Na amejileta bila kuitwa.
Roma. Tuokoe muda, tuokoe muda baba. Shika studio.
Mdogo wangu Jackie, sijamuona, karibu sana pamoja na umaridadi wako Jackie, Jackie mahali ulipo, karibu sana.
Jackie sogea. Jackie. Kaiga tujamuona, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Amekusaliti, amekukana.
Mwenyekiti wa kamati mahala ulipo, tafadhali, watu huku wanakuona.
Basi wewe kwenye meza ya keki tafadhali. Asante. Tuendelee baba. Na saa Yohana nimemwona ametumia meseji.
MC,
Na hawa.
ninao marafiki waliotoka mnadani pale, kwa wauza ng'ombe pale mnadani, waje tu bila shida, wajisikie amani, na wananitazama, naona wanatabasamu.
Ndio. Yenako. Sogeeni jamani wapendwa.
Hamna shida rafiki zangu, karibu sana.
Mercedes.
Awasalimie madereva wanaomsafirisha kila siku
Hey! Twende. Hebu ongeza makofi kwake. Cha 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 cha.
na wanawake watatu. Asante sana.
Wameisha. Jamani naomba mjipongeze kwanza kwa watu 800 mnatajwa nyie, hongereni sana. Sasa hapa sogea Stella, beba plate ya keki, utakuwa unamlisha mmoja baada ya mwingine. Naomba nianze na baba. Sasa unajua tena hapa keki hii imesafiri kutoka mbali.
Imegharimu kama milioni 5, ila hapo nalipoza kidogo pesa kusafirishia keki. Na hapa unajaza kifurushi cha upendo ulionao na familia hii. Baba, nitaanza na wewe. Baba kama baba, upendo ulionao binti yako amekuheshimisha. Keki hii utaila kwa thamani ya shilingi ngapi? Hapo ndo penyewe sasa.
Asante sana.
Weka tu hapa.
Kwanza kabisa kabla sijala, ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya siku ya leo. Mtoto wangu wa kwanza, na sio mtoto wangu tu wa kwanza, nilikuwa nampenda sana.
Ndio.
Na hata hivyo wakati atakapoondoka walihitaji leo aende, lakini nimegoma. Asante sana, mzee amesema niendelee na muda, na kwa kuwa nilikuwa nampenda sana,
Sikiliza.
nitakula keki kwa shilingi 50,000.
Anakula keki baba kwa shilingi 50,000. Mpigie makofi na vigelegele. Anza kuchapa noti. Chapa noti sasa hapo. Chapa noti. Twende. 10 ya kwanza. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, 50,000. Mwisho keki. Oi, twende. Asante sana. Shikalie sasa. Unabaki hapa hapa, unasikia sasa watu wanajaza vifurushi vya upendo kwenye familia yako. Nianze na huyu. Karibu. Hebu niambie upendo ulionao na mzee huyu.
Huyu ni kakaangu, huyu ni mwanangu.
Kakako Ni mwanao.
Kwa kweli nafurahi sana sana kwa kunikaribisha katika kula hii keki.
Ndio.
Mimi mwanangu nitakula keki kwa 10,000.
10,000. Piga makofi na vigelegele. Chapa 10,000 hapo ile keki. Twende. Twende. Cha. Cha. Twende. 10,000 atakula keki. Zaburi zilimbwana. Gareti. Video shika na ulipo nafikiri nimekusahau si. Na wewe useme sio kuchukua tu sura zetu ovyo ovyo. Shika kisemeo utakula kwa shilingi ngapi? Unajishika kishoka. Aha. Na mimi nakuja kesho asubuhi.
Sasa warembo hawajaisha, bado ni wengi. Sasa nikuoe binti yangu, usipige kanazi ukawa shetani. Tukaonekana sisi hatujui kulea. Naomba kila kule waheshimu wote. Heshimu wazazi wa upande wa mume wako, walio mume wako.
Amina.
Sawa? Magoti mpaka chini. Si ndio waha sisi. Usije pale bwana, mimi sitaki vikina wifi bila ngora. Sitaki kusikia hiyo. Ukiwaona karibuni mpaka ndani. Unasikia? Nikuombe sasa. Jamani, hata hivyo bwana harusi naye pia nasikia.
Tuendelee mwenyekiti.
Na wewe umenipa binti mzuri. Usije kule ukaanza kumtesa kwamba ukapata watu wengine nyakanazi. Wale wote hawafai. Aliyefaa ndio huyu uliyempenda. Kwa hiyo nikisikia umemfinya kwa kweli hatutaelewana. Binti yangu nyumbani kuna kila kitu anakula anashiba. Sasa uende kule kamtesa. Baada ya hapo niseme niombe binti yangu Maria aje kula keki.
Sema baba. Maria
Maria Zakaria.
Maria Zakaria sogea.
Naomba keki hii atakula binti yangu.
Shika sogea.
Nitakula keki kwa 40,000.
Makofi na vigelegele kwake. Sala chapa noti. Chapa noti. Maria sogea. Maria sogea. Shika. Nakwambia huyu baba hajawahi kufeli. Nakujua. 1, 2, 3, 4. Asante Maria kule. Ukiona mwanadamu analinga sana, muulize kwani wewe umejiumba? Bwana, salimia watu pesa wisha.